Baba, mama amefanyaje? Maana nimesikia kelele nilikuwa ndani, ikabidi nije. Sasa mama amefanyaje hapa?
Aha, okay. Tulikuwa tunafanya mazoezi hapa. Sasa katika kukimbia akajikuta ameteleza, amedondoka.
Mama, mama.
Joani, si unaona ameshaamka. Kwa hiyo wewe nenda huko unachezea iPad chumbani. Aya, nenda kaendelee kucheza na iPad yako. Sorry mke wangu. Sikudhani kwamba hili litatokea. Mimi naona kama Ibilisi bado anazunguka kwenye nyumba yetu. Lakini tumbo siliko salama eh?
Yaani kwanza nimeshangaa. Wewe mazoezi ya wapi? Toka lini yakafanyika ndani tena kwenye vigae hivi? Kama sio kutaka kutuua wenzako ni nini? Wewe ukitaka tufanye mazoezi, tutoke twende kule nje na kufanya mazoezi siku zote. Hii ni hatari sana.
Ndio maana nimetanguliza samahani mke wangu. Nia yangu haikuwa mbaya. Lengo lilikuwa ufanye mazoezi ili uwe salama. Lakini hili limetokea tu mke wangu, ni swala la kujiuliza tu. Ibilisi bado anazunguka kwenye nyumba yetu.
Usirudie tena.
Ah, basi sawa, nimekuelewa mke wangu.
Ah, unaumiza.
Twende kwanza nikakusafishe.
Hizo hasira zitakusaidia nini? Umeharibu mwenyewe kwa ujinga wako. Hapo hakuna hata mtu wa kumlaumu.
Bibi, nakuomba mno, nakuomba sana bibi, tafadhali. Nakuomba unirudishie nguvu zangu, nahitaji kulipiza kisasi.
Kizibo, hapo ulipofanya panatosha. Mimi na wakubwa tulikuamini sana wewe, lakini umetuangusha. Hatujawahi kupata hasara kubwa kama hii uliotupatia wewe.
Bibi, naomba unisaidie. Nitafanya chochote kwa ajili yenu hivi tena. Naomba uweze kunirudishia nguvu zangu.
Kizibo, kwa sasa mimi sina tena mamlaka hayo, kwa sababu watu unaopambana nao wana ulinzi mkubwa sana, ulinzi uliotuingiza sisi matatizoni.
Kwa hiyo bibi, mimi nifanyaje? Mbona kila ninachokifanya katika maisha yangu sikipati? Kwani mimi hatima ya maisha yangu ni nini?
Hatima ya maisha yako yako mikononi mwako.
Ila kwa sasa ninachoweza kukusaidia mimi ni makazi tu. Umenielewa? Naenda shambani kufata mbaazi. Tutaonana baadaye. Kiburi na jeuri kitakuponza binti yangu. Sasa ngoja nikukumbushe kitu. Wakubwa huwa hawasemwage kizibo.
Lembua.
Abe dada, naleta.
Ah, niletee mwaya.
Karibu dada.
Asante.
Dada, nikuandalia na chipsi?
Hapana. Hivi hivi vinatosha Lembua.
Sawa dada. Alafu dada, nilikuwa naomba ruhusa niende huko nje nikanyooshe miguu kidogo.
Eh? Utoke? Lembua. Kuna mtu unamjua huko nje?
Hapana dada, ila tu nilikuwa nataka nikanyooshe miguu kwa sababu nahisi kama mwili wangu umechoka choka.
Ah, sawa. Basi kama ni hivyo, fanya kitu kimoja. Naomba upite pale kwenye friji uangalie kuna vitu gani vimepelea. Unapotoka kwenye matembezi yako, pitia huko huko sokoni ukanunue hivyo vitu vinavyohitajika.
Sawa dada, asante sana eh.
Mungu wangu. Ni hatari.
We. Jamani, na wewe una nini? Unajua tunashtuana.
Sorry, samahani kwa kushtua, lakini nyie
Sasa kinakuchekesha nini hapo?
wewe nawe si hapo kwa jirani Mama Zuena.
Kwa jirani?
Hivi si unamkumbuka vizuri Mama Zuena alivyokuwa anakucheka kipindi Sonia akija kukufanyia fujo humu ndani?
Namkumbuka, yaani tena nakumbuka vizuri. Hadi alivyokuwa anacheka kile kicheko chake. Mpaka sasa hivi nakikumbuka. Niambie basi kuna nini?
Unajua mimi nimetoka kazini, nikaona watu wengi hapo. Unasikia kwanza hivi vigoma? Unavisikia? Mume wake kamletea mke wa pili.
Wewe niambie koma.
Koma nikupe umbea. Sasa huu ndo umbea. Yaani ukisikia umbea ndo huu.
Mtume Mama Zuena. Na ninavyomjua yule dada alivyo na roho ndogo maskini. Sijui atakuwa na hali gani.
We, yuko pembeni pale analialia. Lakini chonde chonde mke wangu. Nitunzie siri zangu na mimi nitunze za kwako. Wakijua kama mimi nimekuletea umbea, unajua tushaanza kufanana. Sasa mbona unaniangalia hivyo?
Yaani wewe nakusubiri hiyo siku uniolee mimi hapa mke wa pili. Unajua nitakufanya nini? Nitaling'ofoa ili pua lako lote.
Sasa mbona kama unataka ulitoe kweli lakini umenuia? Tuachane na mambo ya umbea. Tufanye na tuhusu.
nataka kwenda kuoga.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia. Chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Karibu.
Asante. Vipi? Wenyewe ni Makota?
Samani, wewe ni nani kwani?
Oh, naitwa Roy. Ni mamake mdogo na mdoli. Sijui mwenzangu ni nani, maana hiyo sura naiona ngeni.
Ah, naitwa Lembua, ni dada wao wa kazi. Nashukuru kukufahamu. Karibu sana mama mdogo.
Oh, kumbe ndo huyu. Sasa mbona anaonekana mwepesi tu jamani? Sonia alishindwa nini kuelewana naye? Yaani namaliza mchezo hapa hapa.
Sawa, wewe ingia tu hapo hapo sebuleni, mimi naenda sokoni.
Oh, samani mwaya, ila we ni mrembo.
Asante mama mdogo, hata wewe ni mrembo sana.
Wewe umenizidi jamani, yaani wewe ni mrembo, yaani ufanani kabisa na kufanya hizi kazi za ndani.
Unataka kumaanisha nini?
Yaani nikikuangalia kuna maisha fulani hivi, yaani kuna kazi ambayo wewe unaweza ukafanya. Muonekano wako na hii kazi ambayo unaifanya wewe ni vitu tisa tofauti.
Oho. Ina maana unataka kusema muonekano wa mtu ndio unaweza kumchagulia kazi ya kufanya?
Yeah. Tena unaweza ukapata kazi nyepesi Yenye pesa nyingi mno ambaye inaweza kukubadilishia wewe maisha yako. Na mimi nipo tayari kukusaidia wewe.
Sasa sikiliza mama mdogo. We karibu ndani, utakuta hapo humo ndani. Lakini kuhusu mimi na furaha sana na kazi ninayoifanya. Tena sana. Alafu hii ni kazi ambayo mimi mwenyewe nimeitaka na sijasukuma.
Huyu mbona kama kazaliwa kwenye kiburi na kalelewa na jeuri. Lakini fresh. Nitaenda naye taratibu mpaka anaingia kwenye mfumo wangu. Kwanza nimempenda sana. Anajiamini mno. Sasa humu ndani mimi naenda kufanya nini? Nimekuja hapa kwa lengo la kumwona huyu binti. Hapa sina tena cha ziada.
I hope haujaumia.
Hebu niache kwanza.
Wow. Siku zote huwa unapendeza, lakini leo naona umependeza zaidi.
Asante, umekuja kufanya nini hapa sasa hivi?
Come on. Remi, ndo maswali gani hayo? Wewe unajua wazi kabisa kama uwepo wangu hapa ni kukufuata wewe. Pasi na wewe mimi siwezi kufika hapa. Yaani in short ni kwamba wewe ndio unafanya mimi nafika hapa.
Ndio uje bila taarifa.
Sasa Remi, hiyo taarifa mimi nakupa kwa kupitia njia gani? Ni wiki hivi sasa, natuma SMS ya ujibu, napiga simu zangu upokee. Unategemea mimi nifanyeje? Nisikilize Remi. Usitegemee kama kuna siku mimi nitasusa au nitakasirika kutokana na maringo yako. Mimi naelewa kama kuringa ni sifa kuu ya mwanamke. And you deserve kuringa. Mara zote nakwambia Lemi, wewe ni mrembo sana. Kwa hiyo una haki ya kuringa mama.
Okay, lakini umekuja muda mbovu sana. Muda huu ndio nilikuwa natoka, alafu kuna sehemu muhimu sana naelekea.
Hilo wala sio tatizo kwangu. Unaweza kwenda kokote hivi sasa. Ni vile tu kwamba furaha yangu mimi ni kukuona wewe. Sijakuona muda mrefu, kwa hiyo moyo wangu ulikuwa una wasiwasi sana. That's why niko hapa.
Hii nini lakini? Mbona kama ni mtihani? Mapenzi ya kweli yanakuja kipindi ambacho unaogopa kabisa kupenda. Mkaka wa watu mwenyewe mzuri, gentleman wa kwenda. Itakuwaje nikimuingiza kwenye matatizo yangu? Hapana, anastahili mwanamke mwema zaidi.
By the way, hii ni kwa ajili yako kipenzi.
Asante sana, ubarikiwe.
Chochote kwa ajili yako kipenzi changu.
Oh. Okay, basi ngoja niweke ndani alafu nakuja.
Wewe, yaani muda wote ndio unachambua huo mchele?
Tena ni bora hivi ninavyochambua taratibu kwa umakini, maana huu mchele ni mchafu hatari, unachuya na mawe ya kutosha, na sijui hata umeununua wapi.
Nimenunua hapo tu kwa Mangi. Sema nilikuwa nimeishiwa pesa na ndio maana nikanunua bei rahisi rafiki yangu. Pole.
Ndio maana mchele mbaya.
Wewe tena. Unajua Viki, kadri siku ninavyozidi kwenda, maisha yangu yanazidi kuwa mabaya sana. Hapa nimekaa ndani nimewaza na kuwazua. Nimepata wazo zuri tu ambalo linaweza likanifanya nikajinasua katika umaskini. Lakini pia muhimu kabisa nimpate baba Karobo wangu.
Sawa, ni njia gani?
Hapa nimekaa nimewaza niende kufungua kesi ya kugawana mali mimi na baba Karobo. Maana nakumbuka toka tulivyoachana niliondoka mimi kama mimi, sikuchukua hata kijiko.
Wait. Sonia, wakati mnaachana Bakarobo, hizo mali tayari alikuwa nazo au?
Hapana, mali amepata akiwa yuko na mdoli. Lakini najua nini cha kufanya. Na ninajua kabisa kesi ikiwa nzito, baba Karobo lazima ataachana na mdoli kwa ajili tu ya kulinda mali zake. Hivyo naamini moja kwa moja lazima nirudi mjengoni.
Unafikiri ni jambo rahisi? Una pesa za kumpatia lawyer? Tulia. Tuliza akili yako na ufikirie ni njia gani ambayo unaweza ukaitumia. Lakini kuhusiana na huo mpango wako, hapana kwa kweli.
Mama, naunguza mboga ndani.
Dada, ingekuwa vizuri kama ungekaa tu chini, maana hivi unavyozunguka zunguka utajipandisha tu pressure bure.
Lembua, ukikaa wewe inatosha.
Lakini dada,
Lembua! Hebu nenda jikoni ukafanye shughuli zako. Una kazi nyingi sana kule jikoni. Hebu acha kunipigia kelele, unazidi kunichanganya bana. Nenda bana. Ah. Afadhali umekuja. SMS yangu nilikutumia umeiona? Kwa sababu nimekuwa nakupigia simu zinagoma. Nahisi mtandao utakuwa unasumbua sana.
Hapana. Nimeona tu hii inayosema rudi nyumbani kuna matatizo sana. Kwani kuna shida gani? Unajua umenishtua.
Joan amepotea.
What? Amepotea? Kivipi? Na ni nani amemruhusu kuondoka jioni hii?
Sio hivyo, nisikilize mume wangu. Iko hivi. Wamepiga simu hii jioni kwamba Joan amekuja, ameletwa mpaka pale getini na school bus. Mimi nikamtuma Lembua aende akamchukue. Kafika pale cha ajabu hajamkuta Joan wala school bus. Alivyorudi ndio ikabidi tuwapigie simu kule shule, nikawauliza kwa maelezo waliotoa kwamba ametoka mtu ndani huku pale getini, akaenda akamchukua na amejitambulisha kwamba yeye ni shangazi yake.
Na umesema kuwa ni kizibo.
What?
Kizibo.
Kizibo.
Kwa nini wapi nakosea? Maana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani. Niliyemtegemea aliyekuwa msaada kwangu ndo kashapotea, simuoni nyumbani. Sijui kama uliko ni mzima, binti yangu mie, Nimekuwa wa kujiliza, sijui wapi nianzie, lakini mbona baba yako mi mzima, wai unikimbie? Usiku silali, dhoofu hali, natamani nikusikie. Si tulikuwa tunalia wote ukiomba nipone, ili mradi we uje usome. Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda baba kosonone? E Mola, basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone, basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.